Huduma bado tunaendelea kuipiga na tunaendelea kutoa sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Manake kazi ambayo mimi Mungu ameniita ni kuhubiri injili ya Yesu na kutembea na miujiza na uponyaji na unabii. Kwa hiyo ndio tunaendelea kufanya tu. Na kama ulivyoona, hili ndio kanisa langu linaitwa Rhema the Faithful Church. Sio la kwangu, ni la kwetu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa ndio huwa tunahudumu kila siku Jumapili kuanzia saa 3 hadi saa 6:30. Manake pia tunapenda watu wawe na familia zao, na pia siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa kuanzia saa 12. Kama leo tutakuwa na ibada kuanzia saa 12 hadi jioni. Mimi napenda niwatengenezee mazingira wanawake waweze kusimama, wajitambue, waache kujaribu kuingia nafasi ya mwanamume. Asimame kwenye nafasi yake tu kama mwanamke na ataweza kwenda ngazi na ngazi. Maanake saa hii tangia imekuwa ni mtindo wa 50-50, yani mwanamke 50, mwanamume 50. Maanake huo ndio msemo saa hii watu wanausema sana. Unakuta mwanamke anang'ang'anizia kuingia sehemu ya mwanamume, na ambapo mwanamume Mungu alimweka sehemu na akasema yeye ndio atakuwa kichwa. Mwanamke wewe ni msaidizi, kwa hiyo unafaa uingie sehemu yako ya usaidizi. Haimaanishi ukiwa msaidizi heti wewe hauwezi ukasimama kwenye position ya urais, hauwezi ukasimama position ya kijamii ya managing director kama ni kwa makazi, hauwezi ukasimama kama mtumishi. Unaweza, lakini unafaa ujue kabisa wewe Mungu alikuumba kuanzia mwanzo wa from the beginning of creation, alikutengeneza kama a helper to the man, na mwanaume akiwa kama kichwa. Kwa hiyo mwanamke wewe ni vizuri sana ujue neno la Biblia linasemaje. Mimi ni msaidizi, lakini mimi ni msaidizi vipi? Nitakuwaje msaidizi bila kugandamizwa, bila to become a slave? Because pia culture zetu pia zimewafanya wanawake wakae tu, wao wanajua kazi yao tu ni kulima au kulea watoto au kubeba mimba. Mwanamke una mambo mengi sana unaweza ukafanya. Na mimi kwanza napenda nimshukuru Rais wa nchi ya Tanzania, Rais Magufuli, kumchagua mwanamke kama msaidizi wake. Yaani ni kitu ambacho kinanitia shauku ya kuwasukuma wanawake kuonesha you can do that. Na ni kitu nadhani alikifanya kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu ni ili kuwapa wanawake nguvu. Na Tanzania pia wanasupport wanawake sana. Kwa hiyo ni ibada ambayo ni kamili ya kuwafungua wanawake waweze kukamata positions zao, political positions, corporate positions, manake mimi mwenyewe niko na historia ya corporate, na pia business positions, na pia kuolewa. Sio tu unaingia kwenye ndoa tu juu jamii na kusukumizia uolewe, unaona muda umeenda, unaona wakati unakupita, na pia unaona yani kama ni mama au baba anakwambia umezeeka, umezeeka. Lazima ujue utaolewa na muda Mungu aliyopangia wewe utaolewa. Na kingine unawapata wanawake, wasichana wengi wadogo wadogo saa hii hawataki kufanya kazi, wanataka waolewe na wanaume ambao ndio wana hela. Yaani mimi nawaitaga wanataka waolewe na ATM yenyewe, ambaye mwanaume ndio kashaitwa ATM. Yeye akimpata mwanaume ni hela. Kwa hiyo unawakuta wanaingia kwenye ndoa bila kujua sababu ambayo inampeleka kwenye ndoa. Kwa hiyo napendaga niwafundishe, niwatengeneze kama Ruth ambavyo alitengenezwa na Naomi, akamwambia wewe kwanza jitengeneze vizuri, alafu kaa miguuni mwa Boaz, alafu utaona mambo itakuwaje. Esther ilibidi atengenezwe kwa mwaka mzima, miezi 6 manukato, miezi 6 mafuta tu kutengenezwa. Lakini wabinti wa siku hizi akishajua tu hali ya wanaume anataka akimbie akaolewe. Kwa hiyo ndio Mungu ametuita sisi ambao tumeshapitia maisha magumu, tuwafundishe waweze kusimama, na wakati wanachagua kuolewa ajue anamchagua mwanaume wa design gani na ni nini kinampeleka kwenye ndoa haswa. Is it because watu jamii inamng'ang'anizia, au is it because ya umaskini anaona olewe kwa hela? Utajipata umeolewa na mwanaume na hela, kumbe wewe umeolewa na hizo hela, sio mwanaume amekuoa. Atakuacha ndani ya nyumba na hela, atatembea nje. Na basi vile vile tunakuwa na nina mambo mengi nawafundishaga kwenye Daughters of Zion. Na pia wanawake wameolewa saa zingine, haswa wale wa Kristo unawakuta wako kwenye Biblia sana, wanasahau nafasi yao ya ndoa. Unamkuta mwanamke ameolewa, kila siku anamsomea mume wake Biblia masaa 24. Sasa lazima mwanamke ajue Jikoni ni sehemu yake tofauti. Mezani ni sehemu ya kazi yake ya kulima, ya kula pale au kukaa mna chat. Bedroom pia ina kazi yake na imepitishwa na Biblia yenyewe. Kwa hiyo tunapenda tuwafundishe vitu vya namna hivyo hivi ili wanawake wakisimama wawe wako imara, they become lioness. Kwa hiyo itaanzia saa 8 Jumamosi kuanzia tarehe 14, I mean tarehe 14 kuanzia saa 8 pale CCC Upanga, City Christian Center. Na huwa tunawapa zawadi pia juu tunapenda kuwafundisha wanawake kutoa, utoaji una nguvu. Kwa hiyo na sisi tunawapa zawadi za aina tofauti. Kwa mfano mimi nina line yangu ya perfume inaitwa PT Fragrance. Kwa hiyo nitakuwa nawapa perfume wanukie vizuri, wapendeze. Na baada ya hiyo ndio tutaingia kwenye Pazaz ambayo tunasema ni disco la vijana. Same day jioni. Jioni watakuwa ni uchezaji na mimi mwenyewe nitakuwepo. It will start from around 8 there because tunamaliza Daughters of Zion, alafu watu watatake a break, alafu ndio baadaye kuanzia saa 2 saa 3 ndio tunaingia kwenye mdundo wa Yesu. Yaani ni kuchezea Yesu mpaka kieleweke.
Ukisema mdundo wa Yesu hapo tunaanza kuwawaza ambao watakuja kwa ajili ya huduma sasa, ambao pia wako tayari tunaweza tukawa disclose.
Yeah, why not? Kwanza mchana tutakuwepo na Robert Burale, ni mnenaji mkuu kutoka Kenya ambaye ni mtu amepitia maisha magumu, maisha ya kidunia sana. Na ni mtu sahihi amesimama na Mungu, anamtumikia Mungu kwa ukweli na haki na usafi. Kwa hiyo nimekuwa naye Kenya na nimeona alivyowafundisha vijana, nikaona nimlete na hapa Tanzania, vijana wa Tanzania na wanawake wa Tanzania wataweza kujifunza kitu ambacho kinaweza kikaleta mabadiliko kwenye jamii ya kwetu hapa Tanzania na kwenye makanisa haswa. Juu yeye anafundisha mambo mengi sana kuhusu makanisa. Juu ukiangalia sasa hii makanisa yamechafuka. Unaona? Kwa hiyo ni atakuwa anaingia kutoka Kenya Ijumaa, na vile vile tutakuwepo na Chris Shalom kutoka Nigeria ambaye ni mara yake sasa itakuwa ya tatu nadhani kufika hapa Tanzania. Mara ya kwanza tulimleta, lakini mara nyingine pia alikuja kwenye uwanja wa Taifa na atakuwepo. Chris Shalom ameimba wimbo wa Kiswahili mzuri sana. Asante Yesu, asante Yesu for all you have done. I say asante Yesu. Mimi sio mwimbaji, mimi ni Nabii Triza, lakini mwimbaji atakuwepo ambaye ni Chris Shalom kutoka Nigeria. Pia ameimba wimbo mzuri sana, you taking away the pain, you taking away the shame. Yaani huo wimbo unanijenga sana juu Mungu alinitendea hicho, aliondoa aibu kwa maisha yangu, akanijengea urembo huu unaouona. Mimi nimepitia maisha ya umaskini, nimepitia maisha ya aibu, lakini Mungu aliniondolea, akanijengea maisha mazuri, akabeautify. Huyo ni Chris Shalom ambaye atakuwa anatoa huo wimbo.
Na Chris Shalom sidhani kama itakuwa ni watu hawamfahamu sana. Alishawahi kufanya kazi pia na Joel Lwaga, msanii kutokea hapa Tanzania. Favorite ule wimbo unaitwa Baba Umejua Kunifurahisha kama sikosei, si ndio? Yes, so watu wengi wanamfahamu na balaa lake la kutushushia upako mzito tunalifahamu zaidi. Wengine ambao watakuwepo.
Wengine watakuwepo na Dr. Ipyana, mtoto wa mjini, mtoto wa hapa hapa Dar es Salaam. Unajua lazima kuwe na watu wa kuwakaribisha na pia na sisi tuwaoneshe hata hapa hapa kuna upako. Sasa tunataka tuchanganye upako wa loko na ule wa nje. Nampenda sana Dr. Ipyana, manake anasema hajui amshukuru Mungu vipi, manake Mungu ametenda. Yaani hao waimbaji unaowaona wanazungumza historia yangu. That's why I mean, nimependa waje washushe ule upako na watu wengine wabadilishiwe maisha. Kwa hiyo Dr. Ipyana naye atakuwepo, na vile vile John Lisu atakuwepo. John Lisu ni mkongwe wa nyimbo za kuabudu na kusifu na amesimama kweli. Kwa hiyo naye atakuwa na nyimbo zake ambazo zitakuwa zinawafungua watu, na vile vile tutakuwa na Jessica Honorer atakuwepo. Abi Chams ambaye ni mtoto hapa hapa kanisani kwetu atakuwepo, na nimemuomba siku hiyo ajifungue na nyimbo zake ambazo tayari ameshaanza kuzishusha kidogo kidogo, ambazo zinawavuta vijana sana, na ni nyimbo ambazo zina upako, manake nayasema from 0 to 100, naye hiyo ni maisha yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa sufuri, Mungu kaniinua, na ni mtoto ambaye ni mdogo, anajua instrument. Kwa hiyo atawavuta vijana waje wajue unaweza ukawa mzuri na pia ukakuwa unaleta utukufu kwa Yesu. Sio lazima uhangaike na madawa za kulevya huko nje na mambo ambayo yasieleweka. Na vile vile tutakuwepo na Havoc Msika. Havoc naye ni hip hop, kwa hiyo atakuwa anawafurahisha vijana kwenye Pazaz kutoka Kenya. Nampenda, ni watoto ambao mimi nawalea kiroho, kwa hiyo atakuwepo hapa. Na bila kumsahau kijana maarufu sana kutoka South Africa, anajulikana kama Praise Peter Ijumaa. Na vile vile kuna ambao wanainuka saa hii musician, I like mixing. Sasa kama Alfred Funda na Derek Martin nao wanainuka saa hii. Kwa hiyo ni vizuri wakiwa kwenye platform kama ile, wakichanganyikana hivi upako unawainua. Kwa hiyo baada ya hii watakuwa ni tofauti, naamini, na vile watakuwa wameingia wote. Maanake mimi hapa nitakuwa nafanya kazi kwa kweli.
Nice. Watu watauliza pia ili kufika pale tunatakiwa tutoe shilingi ngapi?
Aha, mimi kiukweli namshukuru Mungu because hamna siku hata moja tumeshai lipisha kwenye event zetu. Hakuna malipo, kiingilio ni bure, kiingilio ni wewe tu na nafsi yako. Kitu nitakacho tu waomba wafanye, waje wamejifungua kupokea uponyaji. Uponyaji sio tu wa magonjwa, lakini binadamu wengi wanatembea wana ugonjwa wa kufungika roho. Aliumizwa kwenye ndoa, aliumizwa na baba, aliumizwa na mama, aje akiwa tayari kufunguka. Kwa hiyo ningewaomba waingie kwenye sala, ajue siku hii mimi naenda either kupitia Prophetess Triza kuniombea, manake Mungu ameniambia siku hiyo niwaombee watu wengi. Either ni kuniombea au nitapokea neno la kinabii, because neno linasema kupitia mkono wa nabii nchi ya Israel ilikuwa preserved. Kwa hiyo kupitia mkono wa nabii unaweza ukakuwa preserved, ukafunguliwa kwenye mambo mengi yamekufunga. Ukiangalia maisha ya siku hizi watu wamefungika, delay, spirit of delay. Mimi nitawafungua, zitakuwa haraka. Na kwanza hata kabla sijamaliza, mabinti hapa da wananijua mimi, ndio wananiita transformer. Akija tu namfungua anaolewa, hata mwaka hauishi. Hapa huu mwaka tu tumefungisha ndoa hata zinazidi, tumepoteza idadi kwa kupitia dio zitu. Wanakujaga na watolea prophecy, zinakuja ukweli, wanaolewa. Kwa hiyo kiingilio ni bure, waje tu. Nimewaomba, sio lazima, njoo kama umevaa jeans ya kwako, labda kuna hata hizi t-shirts unaweza ukazipata hapa hapa Rhema, au ukavaa top yako tu nzuri nyeupe. Me, I love white because white ni kitu kinaonyesha usafi wa mtu, it's purity. Na kwa nini jeans? Manake spendi saa zingine unaona watu wanacheza juu hapa, tutakuwa tunachezea Yesu kusifu na kuabudu, alafu namuona mtu gauni linainuka juu. Mimi natembeaga na upako na nguvu. Sasa kwa hiyo saa zingine unapata napita hivi unaona watu magauni. Sasa juu hii ni ibada ya kusifu na kuabudu, ndio nimeomba kama mtu atavaa kitu ambacho yuko comfortable, sio lazima, but just make sure umevaa mavazi ambayo yanamfaa, yanamfurahisha Mungu.